Kile kilio ambacho anakuwa nacho mtoto most of the time sio kwa sababu ya njaa. Na mama hatakiwi kukimbilia kuchukua maziwa ya kopo. Ameingia kwenye mazingira mapya.
Yeah.
Kwa hiyo una stress na yeye ana stress. And kama tulivyokuwa tunaongea that day kwamba kila kitu kwake yeye ni kitu kipya. Kwa hiyo mwanga ni kitu kipya, atashtuka, atalia, atashtuka ile mazingira, ule ubaridi, si hayuko tena ndani, yuko mwenyewe.
Yeah. Yeah. Yeah, exactly.
Haya, atashtuka tena, atalia kwa ajili ya sauti anazozisikia pale atakapokuwa amelala, ile nguo inayomgusa nayo pia inamuumiza. Haya, sasa ikitokea umemfunga diaper tena ndo kabisa, yani atazidi kulia. Lakini pia vitu vingine pia, na ndo hapo sasa ameshapata labda nyonyo, ameshakuona kwa sababu wewe anakuwa anakujua, si ndio? Tokea ndani anakuwa anakufahamu. Amepata nyonyo, maziwa yanakuwa kama tena hayatoki. Kwa hiyo lazima pia inakuwa ni stress.
Yeah.
Lakini it's fine, na kina mama hawatakiwi kukimbilia kuchukua maziwa ya kopo kama ulivyosema, kwa sababu maziwa ya kopo ile ni kamili, ni formula. Kwa hiyo maanake wameiga maziwa yanafananaje, yana ladha gani, yana harufu gani, wakajaribu kutengeneza kwa kutumia poda.
Yeah.
Aha, lakini sio maziwa ya mama. Kitu kizuri kuhusu maziwa yako ni kwamba unapokuwa mnanyonyesha pale, lips za mtoto zinanyonya kwenye ile chuchu. Zikinyonya kwenye chuchu, kuna taarifa inatoka kwenye lips za mtoto inaingia pale kwenye ngozi ya mama. Inapokuwa inaingia kwenye ngozi ya mama, kwa hiyo kama yule mtoto ameshaingia, labda ameanza kupata maambukizi mapya au kitu, kuna kitu amemisi, kuna kinga ambayo anahitaji, ile kutoka kwenye lips zake inaingia kwenye nyonyo. Ile nyonyo inafyonza. Ikishafyonza inakwenda kuingia kwenye mfumo wa mama wa taarifa, unatengeneza kinga za kumuimarisha mtoto dhidi ya kitu chochote ambacho kipo.
Yeah.
Kwa hiyo every time anaponyonya, kinga yako wewe pia inakwenda kwake, lakini pia kitu ambacho kiko nje mwili wako mtoto unawasiliana na wewe ndani. Hicho ni kitu kizuri kwa sababu maziwa ya kopo hayawezi kufanya hivyo. Haya, kitu kingine, maziwa ya kwanza yanakuwa na maji mengi kwa sababu ndio mtoto anachohitaji, maji maji mengi.
Yeah.
Sasa unakuta yale maziwa ya kopo wewe utachanganya maji, kiwango cha maji kile kile. Wakati maziwa kama uliona unakuta yanaanza kuwa kama mazito sana, yanatoa ile kinga kinga, afu baadaye yanakuwa na maji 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 maji, afu baadaye ukiendelea mbele unakuta maziwa yanazidi kuwa mazito na kuwa maziwa zaidi na zaidi. Lakini maziwa ya kopo hayawezi kufanya hicho kitu.
Yeah, of course. Yaani hata mimi mwenyewe at first nilisikitika kwamba nilianza kumpa mtoto maziwa ya kopo, lakini I think nilikuwa sina hii knowledge ambayo sasa hivi unaiongelea, na I wish wamama wengi pia wajaribu ku consult au labda kwenye haya mahospitali tungekuwa tunapata watu ambao mama akijifungua, especially wamama ambao wanajifungua labda kwa operation, mtu wa kuwapa hiyo knowledge kwamba don't panic, unajua tunaweza tukakusaidia, sio lazima utumie maziwa ya kopo. Tuangalie ndani ya siku 3 itakuwaje, utapata maziwa yako au utabidi tuende kwenye haya maziwa mengine. So I think hiyo ndio kitu ambacho kina miss, elimu.
Kabisa.